Tunafahamu Nyanda za Juu Kusini ni maarufu kwa wingi wa ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuwekeza zaidi ili tija ipatikane katika uzalishaji wa ng'ombe hawa wa maziwa. Lakini pia niseme Wizara ya Mifugo na Uvuvi inayo interest ya kipekee katika Nyanda za Juu Kusini kwa sababu tunayo mashamba matatu ya kimkakati katika kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Tunafahamu tunalo shamba la Mitamba Sao Hill, tunalo shamba la Mitamba Kitulo, lakini pia tunalo shamba la kuzalisha mbegu za malisho la Langwira. Yote hayo yako katika kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Lakini tunazo taasisi pia. Tunayo taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI iko pale Uyole, na mkuu wa wilaya tunaenda kuanzisha kituo kipya cha mafunzo ya mifugo katika ngazi ya certificate hapa Songwe. Kwa hiyo sisi tunaona kama hii ni fursa kwa Nyanda za Juu Kusini, ni fursa kwa maafisa ugani kuweza kufika katika mashamba haya na kujifunza teknolojia mpya, lakini pia kutoa ushauri kwa sababu learning ni two ways. Lakini pia tunaona ni sehemu ambapo tunaweza kwenda kuchukua teknolojia mpya na kuzipeleka kwa haraka kwa watumiaji wa teknolojia hizi ambao ni wafugaji. Kwa hiyo naomba maafisa ugani mliopo mahali hapa muweze kuzingatia uwepo wa fursa hizo ili muweze kuzitumia vizuri.
Tunasema kilimo ni biashara, lakini mifugo ni biashara kwa kiwango kikubwa sana, na wafugaji ndio matajiri. Ukimwongelea tajiri ni mfugaji, lakini muonekano unaonekana wa kimaskini, lakini hao ndio matajiri. Sasa tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi kwenye sekta ya mifugo ili mifugo yetu iwe na tija katika kuinua uchumi wa familia, uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa jamii, lakini pia wa taifa kwa ujumla wake.
Jukumu letu la wizara ni kuona ni namna gani maarifa mapya yatawafikia wafugaji wetu, na sisi kama wizara tumejielekeza kuona kwamba watendaji wetu katika ngazi mbalimbali tunawapa ujuzi na maarifa ambayo hayo yatawafikia walengwa wetu wafugaji na wadau wengine wa sekta yetu ya mifugo. Lakini liko jambo jingine kubwa ambalo maafisa wetu ugani wanatakiwa kulibeba, ni namna gani tutaboresha au tutaongeza uhimilivu wa sekta yetu mifugo katika mabadiliko tabia nchi.
Sisi kama wataalamu kwenye ngazi, kwenye kada hii ya mifugo na uvuvi, kwa sehemu hii tumeandaa mioyo yetu na akili zetu kupokea mafunzo haya ambayo yatatolewa, na tuseme tu kwamba kama ambavyo pia wengine wamesema kwamba tuko tayari kwenda kutekeleza yale ambayo tutajifunza na pia kutekeleza maagizo ambayo umeyatoa kwa siku hii ya leo. Mafunzo ya huko nyuma yalikuwa nadra. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza sana kwa jitihada ambazo viongozi wetu mnazichukua kwa ajili ya kuwa na mafunzo haya rejea. Mwisho kabisa niseme sisi tuko tayari kusikiliza na tuko tayari kupokea maagizo na tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi.